Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika darasa huru la Injili. Natumia nafasi hii tena kukukaribisha katika darasa hili linalopatikana katika chaneli ya Mwalimu Kimweri TV. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, ili somo hili liweze kuwafikia wengi na kuwasaidia, basi mwisho wa somo hili usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike, na Mungu akubariki sana. Kabla ya kuendelea na somo, tuombe. Baba wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa nafasi na fursa uliyotupatia ya kujifunza neno lako. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha sasa mahali hapa. Njoo utawale mioyo yetu, utufungue akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Utupe ufunuo wa neno la Mungu. Ondoa kila kizuizi katika nafsi zetu, kila mawazo, ngome za mawazo na kila kitu kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu. Tukiteka nyara kila fikra ipate kukutii Kristo. Tufundishe, tuongoze na utupe hekima ili tusisikie tu neno lako, bali liweze kutubadilisha na kuliishi. Tunakukabidhi somo hili na kuliacha mikononi mwako, Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Leo ni siku ya tatu, tunajifunza somo lenye kichwa kinachosema Yesu Kristo ni halisi, sio feki, na ni halisi wala sio hadithi za kizee. Ndilo somo ambalo leo tunaingia siku ya tatu, na tumejifunza mambo mengi kubaini kwamba katika somo hili tunataka kujibu swali kwamba je, Yesu Kristo yupo na bado anatenda kazi? Na tuliongozwa na somo kutoka katika Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 16. Neno la Mungu lilisema au linasema, maana hatukupokea au hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu, tulipowajulisha nguvu za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo, bali tulikuwa mashahidi wa utukufu wake. Tuliona Petro hapa anaongea mambo matatu. Jambo la kwanza kwamba habari za Yesu sio hadithi za ulevu. Jambo la pili anasema sisi tulikuwa mashahidi tukiwaeleza nguvu zilizo ndani yake Yesu Kristo. Na tulijifunza mambo mengi na tulijifunza ushahidi mwingi wa kututhibitishia kwamba Yesu Kristo aliwahi kuwepo hapa duniani. Leo siku ya tatu, nataka tutafakari kichwa kidogo kinachosema Yesu Kristo ni halisi, huwa huwatafuta waabuduo halisi. Yesu Kristo ni halisi, na sasa hivi anachokifanya ni kuwatafuta waabuduo halisi. Halisi anamtafuta halisi. Yesu Kristo ni halisi, na katika dunia hii anawatafuta wanaomwabudu halisi. Anaposema waabuduo halisi, tutajifunza kwa undani ili tuweze kuona umuhimu wa ibada katika maisha yetu. Tunaongozwa na neno kama tulivyosema kwamba katika Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 16 kwamba Yesu Kristo mwenyewe ni halisi. Lakini mstari tunaoanza nao leo kwamba huyo halisi Yesu Kristo anatafuta waumini au waabudu halisi. Tunasoma maneno hayo kutoka katika Yohana, Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 26. Biblia inasema hivi: lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi, waabuduo halisi, waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa nini? Nasema kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Kwa hiyo tunaona katika Petro wa kwanza wa pili sura ya kwanza mstari wa 16 kwamba Kristo ni halisi. Lakini huyu Kristo ambaye ni halisi anatafuta waabuduo halisi, sio feki, kwa sababu Yesu mwenyewe sio feki. Anatafuta waabuduo halisi. Sasa waabuduo halisi, Biblia inasema kwamba Mungu anawatafuta. Sasa anawatafuta kwa sababu ni wachache, anawatafuta kwa sababu hawapatikani. Maana kitu kinachopatikana hakitafutwi. Kwa nini Yesu aliye halisi anawatafuta waabuduo halisi? Anawatafuta kwa nini? Tujiulize mimi na wewe. Anawatafuta kwa sababu hawapatikani. Anawatafuta kwa sababu ni wachache. Anawatafuta kwa sababu hawapo wakati mwingine. Anawatafuta kwa sababu waabuduo halisi ni feki, ni wengi. Kwa hiyo feki ni wengi kuliko halisi. Nami nilikuwa najaribu kusoma Biblia ile ya Kiingereza inaitwa Amplified Bible, imelitumia neno hili waabuduo halisi. Ametumia maneno mawili. Moja amelifungia, ametumia neno true worshiper, true worshipers, lakini ametumia neno lingine genuine, genuine worshipers. Kwa hiyo true worshipers au genuine worshipers au reality worshipers will worship the Father in spirit and in truth, in reality, for the Father is seeking just such people as these as his worshipers. Mungu anawatafuta hawa true worshipers. Mungu anawatafuta hawa genuine worshipers. Kanisani kuna uwezekano tukawa na worshipers wengi. Yesu anatafuta true worshipers. Inawezekana unaenda kanisani kwenda kumwabudu Mungu vizuri, sawa. Yeye anatafuta genuine worshipers. Kajiwekea kigezo miongoni mwa watu wanaomwabudu yeye, anaowatazama na kuconcentrate kwao ni wale halisi, ni wale true worshipers, ni wale genuine worshipers. Kwani kuabudu ni nini? Kuabudu ni nini? Kuabudu ni tendo la kumpa Mungu heshima kuu. Kuabudu ni nini? Ni kumpa Mungu heshima na sifa. Kuabudu ni nini? Ni kujitoa kabisa moyoni, rohoni na katika maisha yako yote. Ukijitoa ukamwabudu Mungu, huku ni kumwabudu Mungu. Kuabudu ni nini? Ni kumtambua Mungu kuwa Bwana. Kumwabudu ni nini? Ni kumtambua Muumba na mwenye mamlaka juu ya maisha yako. Ukimtambua Muumba kwamba mimi hapa sijakaa kwa bahati mbaya, wala duniani sijajileta mwenyewe. Hata wazazi wangu wao walitimiza tu agizo la kunileta duniani, lakini wao sio chanzo cha mimi kuja. Mungu amewatumia. Katika Mathayo sura ya 4 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Mstari wa 9, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Ndipo mstari wa 10, ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kuabudu ni kitu kikubwa sana. Kuabudu ni sifa anayotakiwa kupewa Mungu peke yake. Mungu ndiye anatakiwa kuabudiwa. Na unaona shetani kilichomwangusha akatupwa, ukisoma katika Isaya sura ya 14, kiburi cha kutaka kufanana na Mungu ili naye aabudiwe ndicho kilichomng'oa. Yesu anapoingia shambani kumzalia Mungu matunda, katika kumjaribu, jaribu lake mojawapo alikuwa anajaribu kumshawishi Yesu ili amgombanishe na Mungu, kwa sababu kama unataka kugombana na Mungu sasa, wala si kesho, ni swala la ibada. Mungu na ibada hana utani. Mungu tulitasoma mahali anasema Mungu alijiumbia wanadamu ili wamwabudu. Tuko duniani kwa ajili ya kumwabudu yeye. Sasa sifa ukipeleka kwa mwingine unagombana na Mungu hapo hapo. Shetani aliingia kiburi na alikuwa anajaribu kupandikiza kiburi hiki kwa Yesu ili aone kwamba atapewa utajiri wote kama atabadilisha, badala ya kumwabudu Mungu amwabudu yeye. Kwa hiyo shetani alikuwa anajaribu bahati yake kuona kama Yesu anaweza akamshawishi, akashawishika, akamwabudu ili ampe utajiri. Pointi hapa ni nini? Kuabudu ni swala la kiroho, ni swala, ni hitaji la Mungu. Mungu ana kiu ya kuabudiwa. Kumbuka hilo siku zote ndugu yangu, Mungu ana kiu ya kuabudiwa. Sasa kwa nini Yesu Kristo alinukuu hili neno kwamba imepaswa kumwabudu Mungu peke yake? Msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Yesu alitoa wapi hili andiko? Alinukuu kutoka Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 13, wakati anamjibu shetani kwamba anapaswa kumwabudu Mungu peke yake. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 13. Biblia inasema, mche Bwana Mungu wako, ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Maana yake ni nini hili andiko? Kumtumikia Mungu peke yake ina maana gani? Ni kumpa ibada na si mtu mwingine. Biblia inasema kwamba mtumikie yeye peke yake. Kwa hiyo ibada ni swala la Mungu peke yake. Ibada ni point of intersection ya mwanadamu na Mungu. Tunakutana kwenye ibada, kwenye kuabudu. Kama unataka kukutana na Mungu, jifunze kuabudu. Tutajifunza vitu vingi, lakini neno lingine linalosapoti ile pointi ya Yesu kwamba mwabudu Mungu peke yake ni Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, mche Bwana Mungu wako, mtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake. Ni kama anaurudia hapa. Pia Mungu anasisitiza kuwa Mungu ndiye anayestahili ibada. Mungu ndiye anayestahili kuabudiwa. Ibada ni swala la Mungu tu. Tunatoa ibada kwa Mungu tu, si kwa mwanadamu. Ndio maana wale watumishi wa Mungu ambao wanapenda kutukuzwa tukuzwa, wakifanya miujiza wanapenda kutukuzwa tukuzwa, mimi Mungu wa fulani bana. Hii ni hatari, ni hatari. Hata kama mimi nimehubiri vizuri namna gani na kutenda miujiza namna gani, sifa na heshima na utukufu ni kwa Mungu. Kumbuka kujikung'uta, kumpa sifa yeye, hata kama wewe ni mtumishi wake, hustahili. Biblia inatufundisha, Yesu anasema mkishatenda hayo yote semeni, sisi ni watumishi tusiokuwa na faida, tumefanya yale tu tuliyopaswa kufanya. Yesu alitufundisha jambo la unyenyekevu wa hali ya juu. Kwa hiyo Yesu alinukuu akasema, hapana, hapana, inapaswa kumwabudu Mungu peke yake.
Tumwabudu yeye peke yake. Katika Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 tumesoma pale. Lakini shetani alikuwa anadai kusujudiwa. Shetani alikuwa anadai kuabudiwa. Na ndicho kinachoendelea katika dunia ya leo. Kuna watu wanamsujudia shetani ili kupata utajiri. Kuna watu wanamsujudia shetani, wanamwabudu shetani, wanamtafuta shetani kuliko Mungu. Na hii ni hatari sana, ni hatari mno. Ni heri uwe maskini kuliko kwenda kumsujudia shetani. Fikiria Yesu aliyeumba ulimwengu, kama shetani alidiriki kumwambia nisujudie nikupe, ni Watanzania wangapi, ni watu wangapi duniani ambao wanapewa sauti hii kwamba nisujudie nikupe cheo, nisujudie nikupe utajiri? Tunao watumishi wengi kanisani, serikalini, ambao wanatumika, lakini kazi na vyeo na nafasi walizopewa wamepata kwa ibilisi, wamepata kwa waganga wa kienyeji, wamepata kwa njia ya matabano, wana hirizi zao. Hao ni feki, hao sio waabudu halisi, kwa sababu wao wana mungu wao shetani wanayemwabudu. Sisi tunamwabudu Mungu aliye hai. Ni genuine, ni true worshipers. Biblia inatueleza kwamba hata shetani kilichomgharimu mpaka akafukuzwa kule mbinguni ni kiburi cha kutaka naye aabudiwe kama Mungu anavyoabudiwa. Ukisoma katika Isaya sura ya 14 mstari wa 12 hadi wa 14, neno la Mungu linasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, e nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliowaangusha mataifa. Umeona, shetani kawaangusha mataifa. Mstari wa 13, nawe ulisema moyoni. Yaani kiburi cha shetani sio kwamba alitamka, alisema tu moyoni. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Unaona hicho kiburi? Kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya milima na mkutano katika pande za mwisho wa kaskazi. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu, nitafanana na yeye aliye juu, nitafanana na yeye aliye juu. Pointi gani nataka uione hapa? Shetani alikuwa na kiburi kiasi kwamba akataka kumpindua Mungu au wafanane, wagawane sifa, wagawane ibada, kwamba wanadamu wakimwabudu shetani, siku nyingine wamwabudu Mungu, siku nyingine wakimwabudu Mungu, siku nyingine wamwabudu shetani. Ndio mpango wake. Kwa hiyo kiburi kilimsukuma kufanya vile, na mpaka leo kama ni mtumishi wa Mungu, usikubali wala usiruhusu dhambi ya kiburi kuinuka ndani yako, ukajiona wewe ni bora kuliko Mungu. Hayo ni maangamizi. Shetani kiburi kiliinuka hapa, akataka kuabudiwa kama yeye. Ezekieli sura ya 28 mstari wa 17. Ezekieli 28 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Anasema umeiharibu hekima yako kwa sababu ya kung'aa kwako, nimekutupa chini. Biblia inatuonyesha wazi kabisa kwamba kiburi kilimwangusha shetani, na kiburi hakijamwacha salama mwanadamu kabisa kabisa. Kiburi, na watu wanaangamizwa na kiburi. Ni Wakristo lakini wana kiburi cha uzima. Ni watumishi wa Mungu lakini wana kiburi cha uzima. Kiburi hakijawahi kumwacha mtu salama. Na usije ukafikiri kwamba ukienda kanisani ndio inatosha. Kama una kiburi, wewe ni wa shetani. Biblia inasemaje? Mungu humpinga mwenye kiburi na humpa mnyenyekevu neema. Maana yake ukiwa na kiburi, wewe ni adui na Mungu, kama vile shetani alivyofikiri tu kwenye kiburi akawa adui na Mungu. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake Wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa katika nchi, malaika zake wakatupwa pamoja nao. Tunafahamu hii habari kwamba Shetani baada ya kile kiburi alitupwa. Alitupwa. Mungu hana msamaha na kiburi. Ukiwa na kiburi, wewe ni adui yake. Mathayo sura ya 4 mstari wa 9 tulisoma pale. Anasema, akamwambia, hayo yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Shetani kwenye majaribu yale matatu aliyomjaribu Bwana Yesu kwenye kule jangwani, alijaribu mojawapo ni la utajiri, kwamba utajiri, mali zote hizi nitakupa kwa sharti moja tu, anguka unisujudie. Mstari wa 10, ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Maana yake alikuwa anamwambia Shetani, sidanganyiki, najua ibada ni kwa Mungu tu. Haiwezekani ukanigombanisha kizembe namna hiyo, kwamba mimi nidanganyike nikusujudie wakati najua ibada ni ya Mungu peke yake. Mungu peke yake ndiye anapaswa kuabudiwa. Anasema hapana, siwezi. Pointi gani nataka uipate hapa? Nataka upate ibada, pointi hii kwamba ibada ni kwa Mungu peke yake. Na ndio maana kwa watu ambao hawajajua kwamba ni Mungu peke yake anayestahili kuabudiwa, ndio maana wanaanza kuabudu abudu ovyo ovyo. Ibada ni kwa Mungu peke yake, kama tulivyoona hapo juu. Na Yesu alikuwa anamwambia shetani, alimpinga shetani kwa neno kwamba anayepaswa kuabudiwa ni Mungu. Swala la ibada inaelekezwa kwa Mungu. Kwa nini? Ibada ni kiu ya Mungu. Mungu anataka kuabudiwa. Ameumba viumbe vinavyoonekana na visivyoonekana ili kiu yake ya kuabudiwa iweze kutoshelezwa. Na Mungu ametupa hiyo kazi ya sisi kumwabudu. Mungu ana kiu ya kutaka kuabudiwa, na ameweka kiu kwa mwanadamu ili awe na kiu ya kuabudu. Kwa nini? Hatufundishi kuabudu. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akafundishwa kuabudu. Tunazaliwa nako navyo hiyo kiu. Hiyo kiu ya kuabudu tunazaliwa nayo, na Mungu kaiweka kwa madhumuni kabisa ili uweze kuitumia kumwabudu yeye. Ndio maana hakuna mwanadamu ambaye haabudu. Usipomwabudu Mungu aliye hai, utaabudu mti. Lakini kuabudu kuko pale pale. Usipomwabudu Mungu, kumjua Mungu aliye hai, utaabudu ng'ombe. Kuna watu wengine wanaabudu ng'ombe. Kwa nini? Hakuna mwanadamu ambaye hana kiu ya kuabudu. Siku nyingine nitakuja kuja tujifunze kwamba moyo wa mwanadamu kiroho una vyumba vinne. Acha ile ventricle na outricle sijui ya kisayansi. Kuna vyumba vinne, room ziko room nne, na kila room ina kiu yake. Na katika hizo room nne, mojawapo kuna chumba cha supernatural cha ibada, kumwogopa Mungu. Sasa hicho chumba lazima kijazwe kiu yake. Tunasoma habari zake katika Isaya sura ya 43 mstari wa 7. Biblia inasema hivi, kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Mungu anasema niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Maana yake Mungu ametuumba sisi kwa utukufu wake, kwa kumtukuza, kwa kumwabudu, kwa kumpa sifa. Anasema niliyemuumba kwa utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam nimemfanya. Ukisoma Isaya hiyo hiyo sura ya 43 mstari wa 21, anasema hivi, watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu.
Hapa pazuri. Isaya 43 mstari wa 21 anasema, wale watu niliojiumbia. Mungu ametuumba, amejiumbia ili tumwabudu, ili tumwabudu. Mwanadamu ameumbwa, viumbe vimeumbwa kwa ajili ya kumwabudu. Ndege wanaimba nyimbo nzuri sana asubuhi kukicha na wakati wote, wanamtukuza Mungu. Wanadamu tunamtukuza Mungu. Mungu alijiumbia, Biblia inasema katika Isaya hii 43 mstari wa 21, watu wale niliojiumbia nafsi yangu. Tumeumbwa kwa ajili ya nafsi ya Mungu ili tuzitangaze sifa zake. Sifa zake ukizitangaza, hiyo ni ibada. Kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu, ndio sababu ya sisi kuumbwa. Na shetani asikudanganye ili ubadilishe hizo sifa na kumpa yeye au kumpa mwanadamu. Siku hizi tunaona katika makanisa yetu, wasikia mimi nasali kwa mtumishi fulani, sawa, lakini mbona unamsifu kupita kiasi? Hata kama miujiza inaonekana kwake, yeye ni kama kopo tu, ile miujiza inapitia tu, lakini mwenye sifa anayestahili kusifiwa ni Mungu. Kwa hiyo tunaona nini hapa? Mungu alimuumba mwanadamu ili na kujitengenezea watu kwa kusudi lake aweze kumtangaza Mungu. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anasema hivi. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita. Mungu ametuumba ili tupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyetuumba. Katika Zaburi ya 100 mstari wa 4 anasema hivi, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Tunapaswa kumtumikia Mungu kwa kumwabudu. Maana yake kwa lugha rahisi tunaweza tukasema Mungu alimuumba mwanadamu ili mwanadamu amjue Mungu, ili mwanadamu amwabudu Mungu, ili mwanadamu kuonesha utukufu wa Mungu duniani. Wanadamu wengine wauone utukufu wa Mungu kupitia sisi. Mungu ameweka kiu. Kitu kingine nataka ukione hapa ni kwamba Mungu ana kiu ya kuabudiwa kabisa kabisa. Lakini jambo la pili ambalo nataka ulione ni kwamba lakini pia Mungu ameweka kiu ya kumtafuta na kumwabudu yeye ndani yetu. Biblia inaonyesha kwamba ndani ya mwanadamu kuna tamaa ya kumtafuta Mungu. Ndani ya mwanadamu kuna kiu ya kumtafuta na kumwabudu Mungu. Yeye ana kiu ya kuabudiwa, lakini ndani yetu ameweka kiu ya kumtafuta yeye. Tunasoma Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema kila kitu alikifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Mungu ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ili kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Maana yake nini? Mwanadamu ana hamu ya kitu cha kimilele ndani yake. Mwanadamu, kila mwanadamu ana kiu ya hamu ya kitu cha kimilele ambacho Mungu ameweka ndani yake. Hivyo Husukuma hiyo hamu, inakusukuma kumtafuta Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa, lakini watafute Mungu. Samahani. Mungu ameweka kiu ndani yetu ya kumtafuta Mungu hata kama kwa kupapasa, lakini utafute, tafuta hata kama kwa kupapasa, huoni gizani, tafuta. Mungu kaweka hiyo kiu ndani na hakuna aliyepona. Wanadamu wote tumepewa hiyo kiu ya kumtafuta Mungu ili kumwabudu. Mungu aliweka ndani ya mwanadamu hamu ya kumtafuta. Mungu aliweka ndani ya mwanadamu kiu ya kuabudu. Kuabudu ni kiu ya mwanadamu. Kuitoa kwa Mungu ni kiu ambayo anatakiwa kuitoa kwa Mungu. Biblia inatuonyesha kuwa ndani ya mwanadamu kuna hamu, kuna kiu ya kumtafuta na kumwabudu Mungu. Ndio maana nilikwambia pale mwanzoni, kama usipomwabudu huyu Mungu wa kweli, huwezi ukakaa bila Mungu. Lazima uwe na nguvu kubwa kuliko mwanadamu. Wazungu wanaita supernatural. Kila mwanadamu ana supernatural yake. Usipokuwa na supernatural ambayo ni Mungu huyu aliyekuumba, utatafuta miungu mingine. Wengine wana mungu hirizi, wengine wana miungu wanadamu, wachawi, waganga, wengine wana miungu yao ambayo ukimkorofisha anaenda kule. Mungu anataka tumwabudu. Soma hii Zaburi ya 42 mstari wa kwanza. Ni zaburi nzuri sana. Ni zaburi nzuri sana. Ni zaburi nzuri sana inayothibitisha hiyo kiu. Daudi alionyesha kiu yake kuwakilisha wanadamu wote. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inakuonea kiu, e Mungu, Mungu uliye hai. Lini utakapokuja nionekane mbele za Mungu? Daudi anasema ndani yangu kuna kiu, nafsi yangu inakuonea shauku. Mahali pengine anasema ninakuonea shauku na nafsi yangu mpaka inakonda, ninakukondea. Mwanadamu ameumbiwa shauku ya kumwabudu Mungu. Mwanadamu ameumbiwa shauku ya kumtafuta Mungu, amepewa kiu. Zaburi ya 63 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, ee Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku, katika nchi kame na uovu isiyo na maji. Ndiyo sababu watu wanakuwa na kiu ya kuomba. Ndiyo sababu watu wanakuwa na kiu ya kuwa na dini. Dini ni kuonyesha kwamba mtu ana kiu ya kumtafuta Mungu. Ndiyo maana watu wanaomba. Ndiyo maana watu wanafanya sala. Ile ni kiu ambayo kila mwanadamu amewekewa. Tunasoma hivi katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3, neno la Mungu linasema kabla ya mambo yote nataka dua. Umeona kiu ya Mungu hiyo, kiu ya Mungu hiyo. Anasema kabla ya mambo yote kwa mwanadamu, mwanadamu kabla ya mambo yoyote kuna kitu Mungu anakitaka ndani yako. Anasema nataka dua, nataka sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, zifanyike kwa ajili ya watu wote, zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani na utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo lapendeza mbele za Mungu Bwana wetu. Mungu anataka dua. Dua inaonesha kiu ya kumwabudu Mungu. Sala, maombi, maombezi, amevitaja hapa vitu. Kwa hiyo Mungu anawatafuta watu wa mwabudu.
Kwa sababu ndio kiu yake, ndio sababu ya kumuumba mwanadamu. Amemuumba mwanadamu kwa kusudi. Tunajenga nyumba kwa kusudi, tunatengeneza majembe kwa kusudi. Hakuna kitu chini ya jua tunachokifanya ambacho hakina kusudi. Hali kadhalika aliyetuplani sisi kututengeneza wanadamu ana kusudi. Kusudi analotaka ni sisi tumwabudu, tumsifu, tumtukuze. Tunasoma habari hizo katika Yohana sura ya 4 mstari wa 23 pale tuliposoma. Anasema hivi, lakini sasa inakuja nayo, lakini saa inakuja nayo saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Sasa shida ndio inakuja hapa kwamba Mungu ndio kweli, ameweka kiu, lakini ni watu wachache sana wanaomwabudu katika roho na kweli. Waabuduo halisi ni wachache, wengi ni feki, lakini Mungu anawatafuta waabuduo halisi. Mimi sijui katika Ukristo wako kama wewe ni mwabudu feki au mwabudu halisi, genuine. Iko mifano ambayo waliomsifu Bwana walipata matokeo. Ngoja nikupitishe haraka. Ngoja nikupitishe haraka. Ngoja nikupitishe haraka. Kumbuka kwenye Zaburi ya 100, Zaburi ya 22 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, Daudi anasema, wewe umtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Oh. Zaburi ya 22 mstari wa 3. Daudi anamwambia, wewe unapenda sifa, wewe Mungu unapenda kuabudiwa, na siku zote unapenda kukaa juu ya sifa za Israeli. Kama unataka kumuona Mungu katika maisha yako, jifunze kumsifu, jifunze kumwabudu katika uhalisia, katika ile genuine, katika kweli, utamuona Mungu. Maana Mungu anakaa kwenye sifa. Ngoja nikupitishe mifano kama 10 hivi, sijui 10 kama itafika. Kwanza, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Anasema hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, na wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31 ni mfano wa Mungu kuziwinda sifa. Mungu, nimekuambia pale mwanzoni, ana kiu ya kusifiwa, ya kuabudiwa, ya kutukuzwa, na mahali popote penye sifa lazima ashuke. Kama tulivyoona kwenye Zaburi ya 22 mstari wa 3 kwamba Mungu huketi katikati ya sifa. Katika Matendo ya Mitume hapa sura ya 4 mstari wa 31 neno la Mungu linasemaje? Walipoanza kumuomba Mungu na kumsifu na kumtukuza, alishuka. Mbona? Biblia inasema pale eneo lile likatikiswa, watu wakajazwa Roho Mtakatifu. Huu ni mstari mmoja wapo unaoonyesha kwamba Mungu anafuata sifa, anafuata ibada. Pili, Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Paulo na Sila walipomsifu Mungu pale gerezani, si unajua kilichotokea? Walipomsifu Mungu alishuka. Hapo juu katika Matendo ya Mitume tumeona walipomsifu alishuka, sehemu likatikiswa, lile neno likatikiswa, wakajazwa Roho Mtakatifu. Lakini kama haitoshi, namba 2, Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 hadi ule wa 26, neno la Mungu linasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafula pakatokea tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao wote vikalegezwa. Ai, somo zuri, somo zuri. Ukitaka Mungu ashuke, atikise, Afungue vifungo. Jifunze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Atakuja mpendwa, kama tulivyoona katika hii Matendo ya Mitume. Kwa ajili ya muda, ngoja niendelee kasi kidogo. Namba 3, kuta za Yeriko zilianguka kwa sifa na tarumbeta tu. Usijaribu, usijaribu. Kama hujawahi kuona utukufu wa Mungu, kama unataka kuona nguvu ya Mungu, jifunze kumwabudu, jifunze kumtukuza, atashuka. Kwa sababu ndio alichojiumbia wanadamu wamtukuze, wamwabudu. Angalia hapa kuta za Yeriko. Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Yoshua sura ya 6 mstari wa 20, inatueleza wazi kabisa kwamba walimsifu Mungu kwa kuimba na tarumbeta tu, ule ukuta wa Yeriko ukadondoka ukaanguka. Utapata nafasi ya kusoma, muda umeenda. Jambo la 4, Israeli walikwenda katika uwanja wa vita kwa sifa. Jambo la ajabu, jambo la ajabu, jambo la ajabu sana. Kwenye uwanja wa vita Mungu akawaambia hivi, msiende hata na mkuki, hata na sindano kwenye uwanja wa vita, nendeni na pambio. Fikiria unaenda kwa adui yako unamkabili na pambio. Aliwaambia hivi katika Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 17. Ni pazuri sana hili somo, huu mstari ni mrefu, hebu kasome mpaka mstari wa 22. Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 17 hadi ule wa 22. Nzuri sana. Waliambiwa hivi kwamba kwenye vita kesho mkienda, baada msichukue mkuki wala sindano, nendeni kwenye uwanja wa vita kwa sifa, imbeni pambio tu. Oh. Na walivyoingia kwenye ule uwanja wa vita kwa pambio, Biblia inasemaje? Mungu akaachia waviziao, wakaanza kuuana, maadui wakageukiana, wakaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Sifa tu, ibada tu, kumtukuza Mungu tu. Mungu alituumba tumwabudu. Unataka kuwa mshindi katika Ukristo wako, jifunze kuabudu. Unataka kuwa mshindi katika ujana wako, jifunze kuabudu. Jifunze kumtukuza katika roho na kweli, jiachie ili uwe halisi. Abudu halisi, abudu ile genuine, abudu katika ile truth, uwe true worshiper wa Mungu. Namba 5, hekalu lilijaa utukufu wa Mungu wakati wa sifa. Walimsifu Mungu ukashuka moshi mpaka makuhani wanashindwa kuongoza ibada. Wanashindwa kuongoza ibada. Kwa nini? Sifa zimekwenda. Mimi nakumbuka wakati namtumikia Mungu, wakati mahali fulani hivi. Wakati namtumikia Mungu, mkoa wa Tanga, Kilindi, eneo moja inaitwa Masagalo. Wale watumishi wa Mungu ambao nilifanya nao kazi wanaweza wakakumbuka. Tulimwabudu Mungu siku hiyo kwa namna ya pekee sana. Unajua kilichotokea? Watu wote walidondoka, wote tulidondoka chini, wote. Watu wananena kwa lugha, watu wana raha, wananena kwa lugha. Mimi nikaamka, lile kanisa nikaja kuona limefunikwa na wingu. Tulifunikwa na wingu la hatari pale ndani, mpaka nikawa nawaona watu kwa shida. Wingu jeupe limetufunika. Haijawahi kutokea, imetokea tu mara moja hivi, mara moja. Niliona utukufu wa Mungu wa hatari, sijawahi kuona. Na watu waliomba zaidi ya lisaa, wako udongoni, haijalishi ni mchungaji na nani, ana suti hana suti, tulishtukia wote tuko chini. Mungu akanirejeshea ufahamu, inawezekana alikuwa anataka kunifundisha. Nikasimama, nikaona jinsi wingu lilivyotufunika. Tunaisoma katika Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 11 hadi ule wa 13. Soma mpendwa, uone jinsi ambavyo sifa zilivuta utukufu wa Mungu. 6, Daudi alipopiga kinubi cha kumsifu Mungu, pepo mbaya akamtoka Sauli. Soma Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. 7, Waisraeli walipomsifu Mungu jangwani. Waisraeli walimsifu Mungu jangwani. Kutoka sura ya 15 mstari wa kwanza hadi ule wa pili. 8, Yesu alimsifu Mungu kabla ya miujiza. Kabla ya kumfufua Lazaro alimsifu Mungu. Akasema, Mungu Baba, ninakushukuru kwa kuwa unanisikiliza siku zote. Katika Yohana, Injili ya Yohana Sura ya 11 mstari wa 41 hadi 43. Sasa sifa, ibada ni kitu cha muhimu sana. Hivi unapoenda kanisani unaabudu feki au wewe ni genuine? Umewahi kujiuliza? Umewahi kujiuliza? Ngoja tuendelee kidogo. Nataka tujifunze kipengele cha mwisho, aina za kuabudu. Biblia inatupa aina kuu mbili za kuabudu, na mimi nataka uzione hapa kwenye sura hii nitakayoisoma, halafu utaniambia. Nataka nikupe changamoto, nikusomee hiki kifungu, halafu utaona kuna aina mbili za ibada, halafu utaniambia uko katika aina ipi ya ibada, kwa sababu Mungu anawatafuta wanaoabudu halisi. Yesu ambaye ni halisi anawatafuta waabudu halisi. Kama wewe humwabudu halisi, hana habari na wewe. Unataka Mungu umuone katika maisha yako, abudu halisi, ile genuine worshiper. Tusome Luka sura ya 18 mstari wa 9 hadi ule wa ngapi? Wa 14. Neno la Mungu linasema hivi. Kuna mistari mitano hapa mizuri sana. Watu wawili wanatufundisha aina mbili za kuabudu. Luka sura ya 18 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Mstari wa 10, watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, kwenda hekaluni kusali, kwenda hekaluni kuabudu. Wangapi? Wawili. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Watu wangapi? Wawili. Nani na nani? Farisayo. Mwingine nani? Mtoza ushuru. Mstari wa 11 anasema yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mstari wa 12, mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini mstari wa 13, yule mtoza ushuru akasimama kwa mbali, asisubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, Ee Mungu, niwie radhi, mimi ni mwenye dhambi. Mstari wa 14, nawaambia huyu mtoza ushuru huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa. Mstari huu unatupa aina mbili za waabudu. Kuna mwabudu wa kwanza anaitwa Farisayo. Aliingia kwa majigambo mbele za Mungu, alienda na kiburi chake hajakiacha. Kumbuka, ukiwa na kiburi huwezi ukamwabudu Mungu. Unajihesabia haki kwamba Mungu, mimi nafunga bana, mimi natoa zaka bana. Lakini Biblia inatueleza hapa sala yake haikukubalika. Bwana Yesu anatupa mfano huu dhahiri kabisa kwamba sala yake haikukubalika. Hatumshawishi Mungu kwa zaka. Mungu, swala la kuabudu ni la rohoni, sio la nje, sio kwa vitu vinavyoonekana, ni vya vitu vya ndani ya rohoni. Biblia inatufundisha aina za kumwabudu Mungu. Aina ya kwanza, kuna kumwabudu Mungu kwa mapokeo, kwa desturi za wanadamu, na kuna kumwabudu Mungu aina ya pili ni ile halisi. Tuanze na aina hii ya kwanza, kumwabudu Mungu kwa mapokeo. Kumwabudu Mungu kwa mapokeo au kwa desturi za wanadamu ni kumwabudu Mungu kwa desturi tu, kwa taratibu tu au mila za kidini ambazo watu wamejitungia na kujizoesha, lakini moyo haupo kwa Mungu.
au kumpokea hayo yanayomchukiza Mungu katika nafsi yake. Maana yake nini? Kumwabudu Mungu kwa mapokeo ni kule kumwabudu Mungu kwa mazoea, ni kumwabudu Mungu kimwili tu, kwa utu wa nje, kujionyesha kwa unamwabudu Mungu. Mungu anasema hapana. Mungu haangalii ibada za nje. Ibada za nje za kujionyesha, hizo ndizo zinaitwa ibada feki. Ibada halisi ni zile ambazo unaabudu kutoka ndani. Hebu angalia jinsi Mungu anavyolalamika, Bwana Yesu anavyolalamika katika Mathayo sura ile ya 15 mstari wa 8 na wa 9, anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundishana mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, nao waniabudu bure. Ibada feki ni ibada za kujionyesha kwa jinsi ya nje ambazo hazitoki moyoni. Kumbuka, Mungu anavutiwa na ibada za moyoni. Hizo ndizo anazoziita halisi. Na ibada za nje za kujionyesha na kujitangaza ili watu wakusifu, kujionyesha kwamba na wewe unaenda kanisani. Ndio maana nilikuwa nakwambia kwenda kanisani sio tiketi, kwa sababu kanisani watu wanaenda kwa malengo mengi. Wengine wanaenda kanisani kwa ajili ya appointment, tukutane kanisani, sawa. Wengine wanaenda kanisani kutafuta wachumba. Wengine wanaenda kanisani kuonyesha mavazi waliovaa, suti yake ilivyokaa vizuri. Wengine wanaenda kanisani kuonyesha gari lake lilivyo. Tuna madhumuni mengi, maana hata wachawi kanisani wanaenda. Sasa kwa nini unanitishia kwa sababu unaenda kanisani? Kanisani watu wanaenda kwa malengo mengi, sio moja la kuabudu. Ndio maana Mungu anawatafuta wale genuine, waabuduo halisi. Usiwe msanii katika ibada. Hakikisha katika Ukristo wako unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Rohoni, sio mwili. Sihubiri namna hii nipate sifa, itanisaidia nini? Natamani Mungu atusaidie tuweze kumwabudu katika roho na kweli. Hebu ona katika Marko sura ya 9 ya 7, Yesu analalamika tena. Marko samahani, sura ya 7 mstari wa 7 anasema hivi: nao waabudu bure, wakifundishana mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha sheria ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Kumwabudu Mungu kidesturi ni kule kuabudu kwa mapokeo ya wanadamu, mapokeo ya kidini, mapokeo ya kidhehebu yatawagharimu watu wengi sana. Tunatakiwa tumwabudu kama Mungu anavyotaka. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie mpendwa. Katika Mathayo sura ya 23 mstari wa 7, 27 anasema, Mathayo 23 mstari wa 27, ninyi ni kama makaburi yaliyopakwa chokaa, kwa nje yanaonekana mazuri, lakini yamejaa mifupa kwa ndani. Makaburi kwa nje yamewekwa marumaru, yanavutia, lakini ndani ni mifupa na uozo na harufu mbaya. Mungu anaangalia ndani. Ndani ukiwa mchafu, huku nje hata kama wewe umejenga kanisa peke yako, huo ni uvundo mbele za Mungu. Sikatishi tamaa katika kumtumikia Mungu kwa njia ya mali zetu. Ninachoongelea, Mungu anaangalia ndani, anaangalia ibada ya ndani, kutoka ndani kukoje? Ndani ukoje? Sawa, unashiriki meza ya Bwana, umebatizwa maji mengi na machache, sawa. Ndani ukoje? Mungu anaangalia ndani ukoje? Utu wa ndani Mungu ndio anaoangalia. Ibada ya utu wa ndani Mungu ndio anaitafuta. Na ibada hii ya utu wa ndani haina mahali kwamba niingie dhehebu fulani, Biblia inasemaje? Waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watamwabudu Baba katika roho na kweli. Hasemi watamwabudu katika dhehebu fulani, watamwabudu Mungu katika kanisa fulani. Kuna watu wanafikiri dhehebu lao ndio kituo chenye waabudu halisi. Unajidanganya. Mungu alibadilisha hiyo. Katika Yohana sura ya 4 mstari wa 20, sikiliza mama, habari za yule mama Msamaria. Anasema hivi, baba zetu, Yohana, Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 20, ninapomaliza. Anasema baba zetu waliabudu katika mlima huu. Zamani walikuwa wanaabudu mahali, kwenye kanisa fulani, kwenye mlima fulani. Ukija kuona mtu anakuambia njoo kwenye kanisa letu ndio tunamwabudu Mungu vizuri, jua yuko kizamani. Sasa hivi Mungu anawatafuta wanaomwabudu rohoni, katika roho na katika kweli. Na rohoni hakuna muda, ni muda wote unaweza ukamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hakuna siku kwamba Jumamosi, Jumapili, Ijumaa. Katika roho ni muda wote. Hakuna Ijumaa, hakuna Jumamosi, hakuna Jumapili. Katika roho na kweli hatuna muda, hatuna mipaka. Mungu anataka tumwabudu muda wote. Uko sokoni, unaingia rohoni mwanawani. Uko darasani unafundisha, unaingia rohoni mwanawani. Una switch tu. Ndicho Mungu anachotaka, tumwabudu yeye 24/7. Nimeongea kinguu sasa hapo, tutasameheana. Kitu gani nataka ukiona? Mungu anawatafuta waabuduo halisi, genuine. Yesu mwenyewe ni genuine, sio fake. Anawatafuta waabuduo genuine, sio fake. Wewe Mkristo, katika Ukristo wako unayokwenda kuabudu, wewe ni aina gani? Ni fake? Ni waabudu fake au ni waabudu genuine? Kuna vitu unaweza ukavificha, lakini ukweli wa kwamba wewe ni nani huwezi ukajificha. Unaweza ukajificha kwetu tukakuona unaabudu una nini, unapaka machozi yanatoka. Aliyekuambia machozi yakitoka ndio unamwabudu Mungu sawa sawa nani? Mungu anaangalia huku ndani, dhamiria kutoka ndani, kusudia kutoka ndani, ili uwe miongoni mwa wale wachache ambao Mungu anatafuta. Kumbuka, Mungu anawatafuta. Ngoja nikusomee tena. Ngoja nikusomee tena. Yohana sura ya 4 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema hivi: lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi. Kwenye Biblia ile ya Amplified Bible, hii waabuduo halisi ametumia neno true worshipers, kwenye mabano akaweka genuine worshipers, waabuduo halisi watamwabudu Baba, watamwabudu Baba katika roho na katika kweli, kwa ndani, kwa dhamiri ya ndani, kwa mguso wa ndani na katika kweli. Kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Utaabudu kama neno la Mungu linavyokuelekeza, sio nabii, sio mtume anavyokuelekeza, sio, lakini kama Roho Mtakatifu anavyokuelekeza, lakini kama neno linavyokuelekeza. Ukristo wako ukoje? Kwani wewe unaabuduje? Kwani wewe unaabuduje? Kumbuka, Mungu anawatafuta wale wanaomwabudu halisi katika roho na kweli, sio katika mwili. Tutoke kumwabudu Mungu kwa kujionyesha, tuingie kumwabudu Mungu kwa kujionyesha kwa Mungu. Kesho nayo ni siku, tutajifunza kitu kizuri sana. Don't miss. Tutajifunza namna sasa ya kumwabudu Mungu katika uhalisia. Kuna hatua zake tamu sana, ili Mungu aweze kuona kwamba wewe umemwabudu Katika roho na kweli. Kuna hatua zake, kuna namna tutafundishana. Ndio maana ya darasa hili. Mungu akubariki. Kesho nayo ni siku. Mimi ni sauti ya mtu aliyaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Mimi ni mjoli wa Bwana, Mwalimu Kimweri. Kwa mawasiliano tumia namba hii 0756 760 855, 0756 760 855. Sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima katika njia zote. Bwana awe pamoja nanyi nyote. Amen. Mungu akubariki sana, ujue namna ya kumwabudu Mungu mwenye kiu ya kuabudiwa. Amen.